Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho MIMI MARS aliwahi kukizungumza, unajua zile kipindi cha nyuma, na sasa hivi bwana ndio imekuwa ni story ya town, kwa sababu Diva the Boss ameweza kupost hiyo video na kuja kusema kwamba da I say bora umelijua hilo mapema.
Yeah. Yep.
Na unajua kwa sasa, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba MIMI MARS yupo sasa hivi na DIAMOND.
Yapo mahusiano.
Hatuwezi tukasema yuko kwenye mahusiano, yani huenda inavyodaiwa kwamba wapo katika swala zima, huenda wakaja kuwa katika mahusiano, kwa sababu sasa hivi bado ni matashtiti hapa na pale na nini, so hata labda kuanza kuvunja amri nadhani imeshaanza, lakini hawajao kwenye, unajua unaweza ukavunja amri lakini msio kwenye mahusiano,
Okay. Wapo karibu na Simba. Na wengi kabisa. Hajaanza. Okay. Okay, sawa sawa kabisa.
au sio?
Inawezekana sana.
Ni kweli eh? Maanake unaweza ukavunja amri lakini msio katika mahusiano.
Kweli.
Ukavunja amri siku ya kwanza kila mtu akapepea, akapita kivyake.
Kapita zake kabisa na ikaishia hivyo kabisa.
Unaona sasa watu wengi walikuwa wanashtuka kwamba labda kwa namna moja au nyingine MIMI MARS anaweza akabeba ujauzito. Si unajua tena DIAMOND ni wanasema ni moto, ana damu, yani yeye ana ile damu ya kung'ang'ania.
Yeah. Yaani ukitembea naye tu, yani lazima utembee na katoto.
Lazima yani kwa mwanamke yote ambaye kwa namna moja au nyingine utabahatika kulala na DIAMOND Platnumz, basi watu wengi wanaona huyu lazima atapata mimba huyu.
Okay. Wewe unacheza na DIAMOND wewe?
Ndio maana hata kwenye comment nyingi za watu wanasema sasa hapa tutarajie tu mama, wanasema mama mjane kijacho.
Mama watano, mara mama wa mtoto wa tano. Mama mtoto wa tano sijui ndo, yani maana yake ndo atazaa mtoto wa tano wa DIAMOND.
Okay.
Wanaweza kumtabiria mambo kama, lakini kuzaa ni mipango ya Mungu.
Ni mipango ya Mungu.
Afu ni baraka pia. Kuna watu wengine wanalilia kupata mtoto. Kwa hiyo hata kama yeye akibahatika kwa hivyo akaamua kuzaa au Simba akambebesha mimba, sio kesi.
Yeah. Sasa Diva the Boss bwana ameenda akachukua video ambayo MIMI MARS alikuwa anazungumza kwamba yeye pale alipo hawezi kupata mimba kizembe.
Kabisa.
Hawezi kupata mimba kizembe. Japokuwa watu wengi kwenye comment bwana wameweza aisee kuwa makini, yule mwamba ni hatari.
Yeah.
Kama huyu hapa anasema kwamba huyu hapa anasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema kwamba tusubiri mtoto wa tano kwa Mondi hata kama ulijiandaa vipi.
Okay.
Anasema kwamba huyu mwingine anasema kwamba na alivyokuwa na mkojo mkali basi bora uchukue tahadhari mapema.
Kwamba asiwe wanamshauri.
Design kama watu wengi sana wanastuka stuka kwamba inawezekana MIMI MARS basi akashika mimba ujauzito, akashika ujauzito mapema sana. Hebu tuangalie video ambayo MIMI MARS akizungumza maneno yake hayo kwamba yeye hata iweje hawezi akashika mimba kizembe.
Jina langu ni MIMI MARS aka The Sugar Queen, na mimi kama msanii nina ndoto nyingi kubwa mno, lakini kuhakikisha kwamba ndoto hiyo inafanikiwa na inatokea na ninaiona, mimi natumia njia za kisasa za afya ya uzazi ili kuhakikisha kwamba naepuka mimba zisizotarajiwa. Mimi kama MIMI MARS najifunza kila hatua.
So kama ambavyo umetoka kumsikiliza hapo MIMI MARS, Diva the Boss akaposti hiyo video na kuja kusema kwamba bora umelijua hilo baby love.
Kwa hata MEA pia haamini kwamba kwa sababu yupo kwa Simba Divas hapo, yani anasema bora umejua mapema kwamba asivyo wewe hata kama utakuwa kwa DIAMOND, kama kweli umekuwa na mahusiano na Simba, hautataka kuzaa mapema, utavumilia kwanza, utasubiri ili uweze kufanya mambo yako yaweke sawa, ndio utataka mtoto. Kwa Diva amesema bora umelijua mapema. Light kama
Kwa maana hata Diva mwenyewe anamuonea huruma
anamshtukia Simba, anajua yule jamaa ni hatari. Yule jamaa yule ni zaidi ya nani? Ni zaidi ya nini? Smaku.
yule jamaa.
Mapema sana unapata mimba. Kwa hiyo maana anasema bora umejua hilo mapema, manake hata kama unaingia kwenye mahusiano na Simba, basi unakuwa unajua DIAMOND hawezi akanibebesha mimba, tatumia njia zangu mimi mwenyewe ili nisibebe mimba kwa haraka sana. Lakini mapenzi bana, huwezi, mapenzi wake ni hatari.
Mapenzi.
Mapenzi ni moto. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba hivi unasema mimi sibebi mimba, lakini ukafika pale ukachanganyikiwa kabisa, sema da ni walo na liwe bana, kwani nakosa kitu gani kwa DIAMOND? Kuna mtoto kwanza hata nani nitashindwa kupata malezi? Au wale huenda anasema huenda wale walikuwa na makosa, matatizo yao wenyewe ndio maana waliachana na DIAMOND. Mimi acha nibebe, unajipa moyo mwenyewe, acha mimi nibebe bana, kwa DIAMOND anaweza akashindwa kulea mwanangu.
Unajipa moyo. Kweli.
DIAMOND anaweza akafanya nini nini. Kwa lazima ndio unajichoma, unajikanga mwenyewe kwa mafuta yako.
Kumbe ndo unajichoma kwenye
Kwa yani hapo ni maneno tu ya kujifariji, ndio video hiyo ndio itakuwa inatumika. Baadaye sasa ishatokeaga na kibendi inaanza kutumika kusambazwa. Mimi siwezi, nitajilinda kubeba mimba hiyo hiyo, afu wanaweka maemoji ya kucheka sana. Watanzania ni hatari.
Huyu hapa anasema kwamba kwani wewe ulikuwa haulijui au unatamani ungekuwa ni wewe, wanamwambia Diva the Boss.
Okay.
Kuna sasa kwamba yani hapo anatamani angekuwa ni yeye akwende zake. Kwa sasa kwamba tunasubiri mtoto wa tano kutoka kwa Mondi. Kuna sasa kwamba acha kielehele, unapambana kujiingiza trending lakini watu hata watukuone. Mwache mke wa bosi na ndoto za kuolewa na Mondi.
Diva anamvaa. Mwache mke wa bosi.
Ana ndoto Kuolewa na Yake Diva the Boss.
Za nani? Za kuolewa na Diamond ya.
Na ndio huyo Mimi Mars mwenye ndoto zake za kuolewa na Diamond.
Mimi Mars. Okay.
Kuna sasa kwamba nipo huku na kula zangu bata. Kuna sasa kwamba alivyokuwa na mkojo mkali yule jamaa, basi ni bora uchukue tahadhari mapema.
Maana utabeba mimba.
Kuna sasa kwamba, Diva na wewe ni mnafiki, ulikuwa wapi before? Kuna sasa kwamba akiliwa nasemaje, sijui ameandika nini huyu. Kuna sasa kwamba chakula ya Simba. Eti watu wanauliza kwamba ulikuwa wapi mapema?
Mke wa bosi.
Unajua Diva naye pia anatembelea upepo wa Simba bwana.
Kuposti. Sasa hivi naye anapita mle mle. Zamani alikuwa wapi kuposti? Kwa sababu hiyo issue ya Mimi Mars waga ni ile Sister Telek. Ndio hizo zilikuwa ni kampeni za zamani. Alikuwa anafanya kwa nyuma, anaongea vitu kama vile anashauri madada kwamba muwe makini mambo ya kuzaa, kuzaa bila mpango sio vizuri. Unajua kuzaa bila mpango ni kuzaa unakuwa na mwanaume kwenye mahusiano afu hana msimamo.
Nakubali.
Haeleweki. Kwa hiyo huenda na nili Mimi Mars chokuwa anakimaanisha ni anakwepa sana wale wanaume ambao anakutana nao. Mwanaume anakuwa hana msimamo, haeleweki yani. Hata nipeke basi hata kwako, tutende hotelini. Yani mtu twende hasa kwangu ni mbali sana, si nini, vitu kama vile. Kwa yule mwanaume ukimfungukia ukampa moyo wako utafuta kabeba mimba afu jamaa akapita hivi. Wewe unaishi hapa Dar es Salaam afu yeye anaishi hata kule Tabora, kumuona inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo kidogo huenda alikuwa anajilinda kwa hao watu hao, kubeba mimba za kupata wanaume ambao hawana misimamo. Huenda si Simba.
Kwa nini wewe uingia katika mahusiano na mwanaume ambaye hana msimamo?
Unajua kuna unapenda alafu mtu muelewi elewi, sema mbona mimi sikuelewi, unielewi? Nibadilika rangi, niko kinyonga. Mbona sikuelewagi wewe unabadilika?
Lakini ana pesa za hatari.
Lakini ana pesa, lakini ndio hivyo yani hana, yani haeleweki yani, unachokitaka anakupa, lakini sasa kumuelewa ni kama vile usikupati hivi channel inakuja inakata inakuja inakata.
Anakutimizia mahitaji yako yote, lakini
Kwa hiyo huenda asili anaweza katulia na akaamua kuzaa kwa sababu umri unaruhusu.
Yeah.
Na afu yupo na Diamond. Diamond ana jina lake mjini hapa, ni mtu maarufu sana. Kazaa.
Kweli kabisa. Kunaweza kwamba hata kumuonea gere mwenzako bana, wewe si yalikushinda na Alikiba. Sasa hivi unatapatapa tu. Design kama watu wengi wanamwambia Diva naona gere endapo Yule mwanadada atazaa na Diamond.
Anaumia. Okay. So unajua Diva anapenda maisha ya bata sana. Ni moja ya madada ambao anapenda maisha ya bata, burudani. Kwa hiyo huenda kweli no, sometimes mtu anaweza kuwa anakushauri kumbe anaumia. Sasa, hii nafasi ningeipata mimi kwa sababu najua masuala ya bata kwenda Dubai na Mondi kwenda nje ya nchi sana.
Ni kawaida
Diamond ni kawaida sana kwa kufanyia surprise wake zake au wapenzi wake anaokuaga nao. Umeona?
Kunaweza kwamba mwenzako atarudi na mapacha, wewe sikilizia tu. Kunaweza kwamba alikuwa tu kwamba huyu anasema kwamba mbona sasa hivi unajishobokesha kwa kila mtu, Kigagura vipi tena? Kwa sasa kwamba kutetereka kuko pale pale. Kwa sasa kwamba jamaa ana shabaha hatari, angalieni. Kwamba jamaa ana shabaha.
Sasa Mondi huwa batishi akilenga amelenga.
Anasema kwamba huyu tunazalisha asubuhi by mwaka kesho. Mondi hachelewagi. Kwa sasa kwamba huyu dada yake Vanessa Mdee ama kwa sasa kwamba hayakuhusu. Kuna sasa kwamba unateseka. Sasa kwamba Diva anatamani kusema ubuyu wa huyu dada ila sawa huwezi. Anasema kwamba huwezi kudadavua. Anasema kwamba ukisubutu tu miaka 5 inakuhusu jela. Ikumbukwe hauruhusiwi kumtaja Mondi tena kimahakama zaidi.
Walifika kesi yao iliendaga mahakamani.
Kama hicho Nisikia
Yeye mwenyewe ndo Diva alienda kushtaki. Yeye ndo alisema na nimeshafungua faili si nini. Sasa wakiwekeana mipaka sasa.
Kwa maana yake haruhusiwi kumtaja Diamond.
Haitakiwi mtaje damu, itakuwa ni hatari sana.
Na anataka hela,
Na anataka hela, kwa anafanyeje sasa? Acha apite tu hivi, yani inawezekanika hata akamwanika hata Dylan badala, yani vyovyote, lakini ile damu ya DIAMOND utafungwa.
E bwana, weka komenti yako hapo chini na sitopita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.